Watu watatu wakiwemo watoto wamenusurika kupoteza maisha mkoani Simiyu baada ya kuangukiwa na jengo la kanisa walimokuwa wamejikinga mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Tukio hilo limeripotiwa kutokea Machi 8 mwaka huu 2025 mtaa wa Gitoya, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Mwangalizi wa makanisa ya CAG Askofu Yohana Msengi amewaambia waandishi wa habari kuwa mvua hiyo iliyoambatana na upepo imesababisha maafa kwa jamii.
Majina yangu naitwa Askofu Yohana Msengi, niko hapa Gitoya, ni mwangalizi wa makanisa ya CAG Calvary Assemblies of God mikoa miwili ya Simiyu na Shinyanga. Jana tulikuwa mahali hapa, tulikuwa na kikao cha viongozi, tukamaliza kwenye saa 10:15 kikao chetu. Tulipomaliza kikao chetu, basi tukatawanyika. Akabakia kijana mmoja wa kwangu, alikuwa anamwagilia miti hapa, kuna miti tumepanda hapa anamwagilia. Lakini baadaye wakawa wamekuja watoto wengine tena kutafuta matunda hapa, kuna mapera hapa. Lakini baadaye mvua ikaanza kwenye saa 11 kasoro hivi, mvua ikaanza, ilikuwa na upepo kweli. Wakati huo tumetawanyika sasa. Basi jengo hili likayumba likaanguka. Watoto wawili na kijana wangu watatu wakafunikwa humo humo. Sasa kijana alijitahidi kwa uwezo wa Mungu alimsaidia akatoka, akaanza kuwasaidia na wale wengine walikuwa wamepondekezwa matofali, akawasaidia pale akawatoa. Lakini baadaye wakaenda kwa majirani karibu hapa. Basi mimi nilikuwa nyumbani. Sasa wananipigia simu kanisa limedondoka, na wengine wakanifikia kwamba kanisa limedondoka. Basi nikafika hapa mara moja na watu, kusanyiko likawa kubwa tu la watu. Basi baada ya hapo tulichukua hatua ya kuwapeleka hospitalini. Basi wakapatiwa matibabu, wakashonwa majeraha, wakapatiwa na dawa, tukarudi nyumbani. Mpaka sasa hivi hali zao sio mbaya, hali zao ni nzuri, wanaendelea vizuri. Lakini mahali hapa sasa kama unavyoona jengo letu hili kanisa limedondoka, hatuna mahali pia pa kuabudia. Sasa tunahitaji kwa Watanzania kama walivyo na upendo na mshikamano, tunaomba kama msaada wa kusaidiwa hapa, kupatiwa hata maturubai au matenti ili tuweze kupata sehemu ya kuabudia. Lakini tunaomba ombi letu tena kwa mbunge wetu Mheshimiwa Kundo, basi inaweza kafanya msaada pia wa kutupatia mifuko hata ya simenti hata bati kwa Watanzania wenye moyo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gitoya Victoria Zavara pamoja na manusura wa tukio hilo Ibrahimu Yohana Msengi wametoa wito kwa jamii kuchukua tahadhari wakati huu wa mvua zinazoendelea kunyesha.
Kwa majina naitwa Victoria Benedicto Zavala, ndiye mwenyekiti wa mtaa Gitoya. Nianze kwa kutoa pole kwa walenga waliopatwa na maafa haya. Lakini sambamba na hilo, mimi niombe kitengo cha maafa kupitia mkuu wa wilaya ilione hili kwa namna gani ambalo, kwa sababu limekuja kwa ghafla. Wawaone wananchi hawa waliopatwa na shida kama hizi, waweze kuwashika mkono.
Naitwa Ibrahim Yohana Msengi. Tulikuwa watu kama sita hivi, watoto watano wote wa kiume na mimi nikiwemo. Ghafla tu tukashikia jengo limeanguka na kutufunika miguuni wote.
Kufuatia tukio hilo, jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu limeanzisha uchunguzi wa kufahamu athari zilizotokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapa.
Kwa baada ya kufika hapo, crew ilipofika ilikuta majeruhi hao wote wameshapelekwa hospitali ya Somanda kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Manusura wa tukio hilo walikuwa ni watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Ibrahimu Yohana, miaka 26, mwanaume, na wa pili ni Dennis Anania, miaka 9, mwanaume, na watatu ni Yasini Salim, miaka 8, mwanaume.
Aidha, tunawakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kwamba mamlaka ya hali ya hewa TMA imetoa utabiri wa hali ya hewa kwamba kwa mwezi huu wa tatu kutakuwa na mvua kubwa, na mkoa wetu wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa ambayo itapata mvua hizo. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Simiyu kuendelea kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha hizi mvua kubwa, kwamba tuhakikishe kwamba tunapokuta mito imejaa basi tusivuke, tuhakikishe tunasubiri maji yapungue ndio tuweze kuvuka. Lakini pia watoto kwa kipindi hiki cha mvua tusiwaache peke yao, hasa kwa sisi wafugaji, kwamba unakuta mtoto anaenda kuchunga lakini anakuwa yuko peke yake. Wakati wa kurudi akikuta jioni maji yamejaa kwenye mto, anataka kuvuka peke yake, hakuna kumsaidia na hatimaye kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha kuendelea kuchukua hizi tahadhari ili tuendelee kuwa salama, lakini pia kuwakumbusha yanapotokea maafa kwenye maeneo yao wasisite kutupigia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba yetu ya 114 kwa ajili ya kuja kutoa msaada. Lakini pia wale wote wanaoishi kwenye maeneo ambayo huwa yanakumbwa na mafuriko, kwamba kuhakikisha wanaondoka kwa muda kwenye sehemu hizo au na kutafuta sehemu ambazo ziko salama na kwenda kuweka makazi huko.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, STV